Tuendelee moja kwa moja kuelekea huko Kenya ambapo ubalozi wa Marekani nchini humo umetoa tahadhari ya usalama katika maeneo yanayovutia kuwa na raia wa Marekani na wengine wa kigeni, watalii na kwingineko ambako magaidi wanaweza kufanya mashambulizi. Taarifa ya ubalozi wa Marekani imesema magaidi wanaweza kushambulia kwa kutoa onyo au wakilenga hoteli, balozi, migahawa, maduka ya kifahari na masoko. Taarifa hiyo pia imetaja shule, vituo vya polisi na maeneo ya kuabudia vinaweza kulengwa. Watu wametakiwa kuchukua tahadhari ya usalama wa kwao. Mwandishi wetu Kennedy Wandera yuko Nairobi na tunaungana naye kwa njia ya Skype hivi sasa. Wandera, maafisa wa usalama wanafanya nini kufuatilia taarifa hii ya ubalozi?
Asante Mary. Maafisa wa polisi nchini Kenya wanaeleza kwamba wako tayari kukabiliana na matukio yoyote ambayo yanaweza kutokana na yale ambayo labda yanatokea kule Ghuba. Lakini hiyo taarifa ya ubalozi wa Marekani inakuja wakati ambapo taifa la Kenya limeeleza kwamba limekuwa likikabiliana na visa vya ugaidi, hasa kutibua mbinu za magaidi ambao mwezi Februari walijaribu kuingia nchini Kenya, na sasa kuna hofu kwamba kutokana na hiyo taarifa ya ubalozi wa Marekani huenda pakatokea mambo ambayo labda taifa halijatarajia, na hivyo basi kuna sababu kuu kwa taifa la Kenya kuwa ange na kujaribu kudhibiti visa vyote vinavyoweza kutokea labda vya magaidi.
Watu wametakiwa kutathmini mipango yao ya usalama. Je, unashuhudia hilo wewe kama mwandishi wa habari?
Bila shaka watu wakielekea kwenye maeneo ambayo yana watu wengi kwa kuwa na tahadhari ya juu, kwa sababu tangu mwezi Februari wakati serikali ilitangaza kwamba pamekuwa na njama ya magaidi kutibua, kujaribu kuvamia Kenya na kutibua juhudi hizo, raia wengi wa Kenya wamejaribu kuzingatia tahadhari ambayo imekuwapo kwa polisi na ambao wameeleza kwamba lazima pawepo na kila uangalizi kutoka kwa raia wa Kenya. Lakini nieleze kwamba hii tahadhari ya ubalozi wa Marekani inajiri wakati ambapo Austin Lloyd ambaye ni waziri wa Marekani wa ulinzi amekuwa Nairobi, na pamekuwa na labda wasiwasi kwamba kuna taarifa ambazo labda taifa la Kenya lazima ihakikishe kwamba inaziangazia, hasa kutokana na mapambano kati ya jeshi la Israel na wapiganaji wa Hamas. Na nieleze kwamba vilevile ni mwaka 2019, tangu mwaka 2019 hapajashuhudiwa na taarifa ama kuwapo kwa visa vya magaidi nchini Kenya vyenye kiwango cha juu tangu tukio hilo liloua watu 21 nchini Kenya.
Nakushukuru Wandera, nikutakie kazi njema na pia wewe ujitahadhari pia. Shukran sana.
Asante sana Mary.
Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa nyingine za kukuarifu.